Siku nyingine tena tunakutana hapa Real Media kuweza kupashana habari ambazo zinatokea ndani ya nchi ya Tanzania, habari za michezo, za kiuchumi na zinginezo zote ambazo tunakuwa tunazipata moja kwa moja tunakuletea hapa Real Media. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Na tupo katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Real TV dot online, lakini pia unaweza kutupata kwa jina la Real Media underscore online. Moja kwa moja pia Facebook tunapatikana, tuna kundi pale la Facebook ambao unaweza kujiunga na kutoa maoni yako. Hii inaitwa Real Media, unaweza kaandika pale. Lakini Twitter pia tunapatikana kwa jina la Real Media. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja tunakwenda kuangazia tukio kubwa ambalo limetokea na limegonga vichwa mbalimbali vya habari katika mitandao ya kijamii, lakini media nyingi zimekuwa zikiripoti swala hilo. Na hii ni kimuhusu msemaji wa Dar es Salaam Afrika, huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara. Kuna kitu ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, unaweza kwenda pale na kuona kile ambacho amekiandika. Lakini pia unaweza kunisikiliza mimi hapa ninachokuambia, kwa sababu tayari nimekurahisishia, manake nimekusomea. Kwa hivyo wewe unaweza kusikiliza tu kile ambacho Haji Manara amekisema na kitu gani amekisema. Basi kuwa nami moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona, ameanza kwa kusema kwamba hii ni barua ya wazi kwako toka kwa msemaji rasmi wa klabu ya Yanga. Katika redio unayoimiliki unaye mchambuzi mmoja ambaye kila kukicha ni kuisema klabu yetu kwa mabaya, aidha atawasema wachezaji wetu, aidha viongozi wetu au wafadhili wetu, na mara kadhaa watendaji wa klabu nikiwemo mimi binafsi. Ni trendi ya mwaka mzima sasa, hufanya hivyo akiwa studio kama alivyofanya hapo juu au kupitia peji zake za mitandaoni na wakati mwingine hata anapohojiwa na vyombo vingine vya habari. Tumevumilia vya kutosha bro, tumekuwa na tolerance ya kiwango cha juu na kwa muda mrefu sana. Binafsi nishalalamikia sana hili jambo kwa mazungumzo na uongozi wako, lakini hakuna mabadiliko yeyote. Uvumilivu wetu unakaribia ukomo. Hivi karibuni Yanga haitakaa kukosolewa, lakini Yanga haikatai kukosolewa, lakini kuikosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa zihaka, tena kila wakati toka kwa mtu huyo huyo, haivumiliki. Kwa mfano hiki kitendo cha leo ni kuharasi uchaguzi wetu wa klabu, ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na ni kutaka kuwapangia wanachama juu ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguze madai yetu wewe mwenyewe na uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhehesha taasisi nyingine. EFM ina wasikilizaji wengi na wenye itikadi tofauti tofauti za kishabiki. Je, mngetamani kuona uhusiano wetu na wa kikazi na redio yenu unaisha kisa mtu asiye na maadili na heshima ambaye kutwa ni kusema mabaya tu ya Yanga? Lakini niwaulize washabiki wetu, mnashauri nini juu ya huyu mtu ambaye juzi tu kamzihaki mchezaji wetu kisa ni mfupi? Yes, huyu ni Sunday Manara akizungumzia na amesema ni barua ya wazi akimaanisha kwamba hii imfikie mmiliki wa EFM. Sasa Haji Manara amezungumza hivyo kabisa kama unavyoweza kuona kwako bro Majizo. Kwa hivyo hii ni barua ya wazi ambayo ameweza kuiandika akilalamika kwamba kuna mchambuzi mmoja ambaye amekuwa akiharasi ama akikosoa klabu ya Yanga, viongozi wake, lakini pia wadhamini wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo Haji Manara amesema mambo mengi hapa ambapo mimi nimekusomea, lakini pia ukihitaji kujua zaidi unaweza kwenda katika peji yake ya Instagram na utaona kile ambacho ameweza kukiandika. Ni kawaida kwa wachambuzi kuweza kutoa mawazo yao na maoni yao kuhusiana na namna ambavyo ligi inaendeshwa, namna ambavyo wachezaji wanacheza, namna ambavyo vilabu vikubwa kama Simba na Yanga namna zinavyo perform, labda kwa wachezaji wao wanavyocheza, kufanya hivyo katika kila vipindi ambavyo wamekuwa viandaa kwa ajili ya kutoa mawazo yao na kuhabarisha wananchi, kitu ambacho ni kawaida tu ambacho kinaenea duniani kote, vitu ambavyo vya kawaida. Lakini Haji Manara yeye ameona kwamba hili swala limekaa tofauti kidogo, kwani mchambuzi huyu Huyu amekuwa akisema Yanga na kuharasi mambo mengi kuhusiana na klabu hiyo tofauti na wachambuzi wengine. Kwa hivyo kama nilivyoweza kusomea hapo, mchambuzi huyu ni nani? Ni swala la kujiuliza kidogo kwamba ni nani, Jemedari Saidi ama ni nani? Kwa yeye mwenyewe hajamtaja hapa na mimi sitaki kutaja kwamba ni nani, lakini nimetoa mfano tu kwamba mchambuzi huyu ni nani. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Haji Manara akilalamikia EFM na amemwandikia barua ya wazi Majizo, ambaye Majizo yeye ndiyo mmiliki wa kituo cha EFM. Kwa hiyo tusubiri kuona kama EFM kupitia kwake mkurugenzi mkuu mtendaji Majizo kama atachukua hatua, basi nafikiri tutafahamu zaidi. Lakini hayo ni madai ya Haji Manara ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, akilalamika madai yake makubwa kwamba mchambuzi huyo amekuwa akizihaki Yanga, viongozi wa Yanga, lakini ameenda mbali zaidi kwamba mchambuzi huyo ametaka kuvuruga uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africa ambao unatarajiwa kufanyika. Ikumbukwe siku chache zilizopita tumeona Engineer Hersi naye akisema kwamba yuko tayari kugombea sasa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hivyo wachambuzi hao wajaribu kutoa mawazo yao kwamba kama mtu ni mwajiriwa wa mdhamini ambaye hasa ni GSM, lakini huyo huyo tena anakwenda kugombea nafasi ya urais katika nafasi ya klabu ambayo wao wanaidhamini. Kwa hiyo walijaribu kutoa mawazo yao kuhusiana na namna ambavyo swala hilo limekaa, lakini hayo ni mawazo ya watu tu na mawazo ya wachambuzi kwa jinsi ambavyo wamesema. Lakini Haji Manara yeye ameona kwamba swala hili hapana, si sawa kwa namna ambavyo wanafanya. Kwa mfano hapa anasema uvumilivu wetu unakaribia ukomo. Hivi karibuni Yanga haikatai uvumilivu wetu unakaribia ukomo hivi karibuni. Yanga haikatai kukosolewa, lakini kukosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa dhihaka, tena kila wakati toka kwa mtu huyo huyo, haivumiliki. Kwa mfano hiki kitendo cha leo ni kuharasi uchaguzi wetu wa klabu. Ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na ni kitu na ni kutaka kuwapangia wanachama juu ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguze madai yetu wewe mwenyewe na uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhesha taasisi nyingine. Kwa hiyo ni barua ya wazi unaweza kusema ya Haji Sunday Manara, lakini unaweza kujiuliza kwamba tuhuma zake je, ni za kweli ama zina msingi gani? Basi unaweza ukatuandikia maoni yako kuhusiana na tuhuma za Haji Manara kuhusu mchambuzi huyu ambaye yuko EFM ambaye amejaribu kuharasi klabu ya Yanga, lakini pia kuharasi uchaguzi wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambao unatarajiwa kufanyika muda mchache tu ujao. Basi unaweza ukatuandikia hapo comment yako kuhusiana na kilichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukusubiri utoe comment yako na utoe mawazo yako kulingana na kile ambacho ameweza kusema msemaji huyo. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asante.